Tumeokoka, lakini wokovu wao ni wa juujuu, ni wa mashamshamu tu hivi, kuimba, kudensi, kupiga matarumbeta hivi na nini. Ukiwaleta kwenye neno, shida. Kwa sababu gani? Hatujakaa katika fundisho la mitume na manabii katika jina la Yesu. Watu hao walikuwa wanatoa muda mwingi kujifunza, sio kitu kingine chochote kile. Kama jinsi ambavyo leo sisi mtu akishaokoka tu tayari tunampokea, tunaanza kumuingiza kwenye huduma, tunaanza kumuingiza sio aimbe kwaya, sio vitu ambavyo tunadhani kwamba vitamsaidia kumshikilia ndani ya kanisa. Haikuwa hivyo kanisa la kwanza. Mtu alipokuwa anaokoka kwanza ni kudumu katika fundisho la mitume, halafu mambo mengine yatafata baadaye. Huwezi kumtumikia Mungu usiyemjua. Utafanya mablanda mengi, utafanya vituko vingi, alafu watu watashangaa, yani huyu yani anaimba kabisa, yani huyu anahudumu kabisa kanisani, angalia mambo unayofanya. Unafanya vitu kwa sababu hujadumu katika fundisho. Fundisho linaanza kwanza, mambo mengine yanafuata katika jina la Yesu. Na eklesia tunataka kuwajenga watu ambao wamekaa katika fundisho la mitume, fundisho la kanisa, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema watu wakusanyike wajifunze, hiyo inakuwa ni amri, hatukubembelezi. Unataka kumjua Mungu wetu tunayemwabudu, lazima ukusanyike pamoja na walimu na watumishi na wachungaji ambao Mungu amewaandaa, ili uweze kujifunza, ujue hakika ya wokovu ulio nao. Hatuji kanisani kusherehekea, tunakuja kanisani kuja kujifunza. Maana Yesu akasema, akawaagiza mitume, muwafundishe yote niliyowaamuru ninyi. Tuna mambo ya kuwafundisha ninyi katika mambo ambayo Kristo ametuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye Mungu amemwita na yako mambo aliyompa, aliyomwamuru awafundishe wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tunapowaita kwamba mkusanyike, njoni, yako mambo ambayo Kristo ametuamuru tunataka kuwafundisha muwe wanafunzi wa Yesu katika jina la Yesu. Amen. Tusiwe tunakuja kanisani na kukaa katika wokovu kama vile unavyokuwa mashabiki wa mambo mengine ya dunia hii. Sisi sio mashabiki wa Yesu, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Yesu alisemaje kwa ajili ya wanafunzi wake kweli kweli? Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8. Unatakiwa uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, sio kwa juu juu au robo robo au nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 8 na mstari wa 31. Na mwanafunzi wa Yesu unatakiwa uwe na Biblia. Unatakiwa uwe na nini? Uwe na nini? Sio unakuja kanisani unamkodolea tu macho mchungaji kule. Tukisema fungua na wewe unafungua. Amen. Fungua Biblia yako sasa. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Wengine mnaangaliana Biblia hamna. Ukitoka hapa katafute Biblia. Ukija wakati mwingine hapa, nataka nione kila mtu ana Biblia yake, kwa sababu tunakuja hapa kujifunza. Yohana sura 8 mstari wa ngapi? 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, yani kama jinsi ambavyo sisi tumemwamini. Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na neno la Mungu liko wapi? Liko wapi neno la Mungu? Neno la Mungu liko hapa. Unakuwa nalo nyumbani kwako, unakuwa nalo kazini kwako, kwenye biashara yako, kila mahali.
Unakuwa na hili neno. Kanisani unakuwa na hili neno. Hili neno ukilijua kweli kweli, ndipo unapokuwa mwanafunzi wa nani? Wa nani?